Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Pende kumshukuru Mungu kwa kutupa neema tena ya kuiona siku ya leo, siku njema machoni pake, tunaishangilia na kuifurahia. Lakini tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya neema ya mvua ambayo inaendelea katika jiji la Dar es Salaam, maana nayo ni neema. Haleluya. Nipende kukaribisha katika masifu haya ya asubuhi leo, ikiwa ni kipindi cha tatu, ikiwa ni kipindi cha tatu mahali hapa, ikiwa ni kipindi cha tatu. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Amani Mbisa, ninatokea KKKT usharika wa Tabata Kimanga. Mungu amenipa neema ya kuwepo kwenye zamu hii ya wiki hii, na nina uhakika kuna watu ambao Mungu amekusudia kuwasaidia kupitia somo hili, kupitia somo hili. Bwana asifiwe. Kwa sababu nilipokuwa nataka, nimepewa nafasi ya kuja kwenye kipindi, somo ambalo niliokuwa nimelenga mimi kulifundisha ni somo ambalo nilitaka nifundishe roho ya kucheleweshwa. Roho ya kucheleweshwa ndio somo ambalo liliingia kwenye moyo wangu moja kwa moja, roho ya kucheleweshwa. Lakini wakati najiandaa na hilo somo la roho ya kucheleweshwa ili nije kufundisha, ndani yangu nikawa nasukumwa kufundisha somo hili ambalo tumeanza nalo siku ya jana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiona unabadilishiwa somo na lile ambalo liliingia kwenye moyo wako, unatii, na ukijua ya kwamba kuna watu ambao Mungu amekusudia kuwasaidia. Kuna watu ambao Mungu amekusudia kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na huenda mmojawapo ni wewe. Huenda mmojawapo ni wewe. Haleluya. Funika macho yako tuombe. Mungu, libariki neno lako la uzima. Amen. Tuna kichwa cha somo kinachosema kushambuliwa kwa nafasi. Kushambuliwa kwa nafasi. Kushambuliwa kwa nafasi. Kushambuliwa kwa nafasi. Somo hili lina malengo matatu. Somo hili lina malengo matatu. Lengo namba moja, kumfungua mtu ufahamu ili ajue ya kuwa nafasi aliyo nayo ina vita. Kumfungua mtu ufahamu ili ajue ya kuwa nafasi aliyo nayo ina vita. Nafasi aliyo nayo ina vita. Kama ulikuwa hujui, nimekuja kukupa taarifa, kukujuza ya kwamba nafasi ulionayo ina vita. Na nikasema uwe unajua au hujui kuwa una vita, nachotaka ujue ya kuwa unapopewa nafasi katika ngazi ya familia, ukoo, kanisa, taifa, Hapo ndipo mwanzo wa mashambulizi yako. Ndipo mwanzo wa mashambulizi yako. Kwenye mabano nilisema uandike ndio mwanzo wa vita yako. Ndio mwanzo wa vita yako. Haleluya. Namba 2, uwe na uelevu zaidi ya adui yako. Uwe na uelevu zaidi ya adui yako anayekupiga vita ya nafasi. Hapo kazini, adui yako anayekupiga vita ya nafasi, uwe na uelevu zaidi yake. Uwe na uelevu zaidi yake. Adui yako akikushinda uelevu, amekushinda kwenye vita mlio nayo. Adui yako akikushinda uelevu, amekushinda kwenye vita ulio nayo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Lengo namba 3, tuzijue nafasi zetu ili tuzikalie sawasawa kimaombi. Tuzijue nafasi zetu ili tuzikalie sawasawa kimaombi. Nafasi yako uliopewa unatakiwa uikalie sawasawa kimaombi. Maombi yamebeba msaada mkubwa sana. Maombi yamebeba msaada mkubwa sana kwenye vita ya nafasi, kwenye mashambulizi yanayokuja kwenye nafasi. Maombi yana msaada mkubwa sana. Haleluya. Nataka tusogee mbele kidogo, maana sina namna ya kurudi nyuma, lakini kama ndio umeanza kulifuatilia somo hili katika kipindi hiki cha tatu, kuna vipindi viwili tulishatangulia. Kwa hiyo unaweza kuingia kwenye YouTube ukalipata somo hili kwa uzuri. Sikiliza na kusikiliza, litakusaidia. Litakusaidia. Naomba nisogee mbele. Naomba nisogee mbele, nifundishe kitu ambacho Bwana anataka nizungumze naye siku ya leo. Kama unaandika, andika. Kama unanisikiliza, nisikilize, unisikie. Kama unanisikiliza, unisikilize na unisikie. Unisikie manake upate kunielewa. Andika. Kuna aina mbili za vita. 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 Vita namba moja. Vita namba moja. Vita kabla ya kuingia katika nafasi au kwenye nafasi. Vita kabla ya kuingia katika nafasi au kwenye nafasi. Hii ni vita namba moja. Kabla hujaingia kwenye nafasi, kuna vita inayokuja. Kuna vita inayokuja. Kuna vita inayokuja. Andika A. Kama unaandika, andika A. Vita hii kazi yake ni kukuzuia Vita hii kazi yake ni kukuzuia usiingie kwenye nafasi. Vita hii kazi yake ni kukuzuia usiingie kwenye nafasi. Ni vita moja kubwa sana. Ni vita moja kubwa sana. Daudi alikutana na vita hii inayomzuia asiingie kwenye nafasi. Yusufu alikutana na vita hii iliyokuwa inamzuia asiingie kwenye nafasi. Kwa hiyo zile namna zote ambazo Yusufu alikuwa anakutana nazo mpaka anasingiziwa na mke wa Potifa, anawekwa gerezani, ilikuwa ni vita zinazotaka kuzuia Yusufu asiingie kwenye nafasi. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Lakini pia Daudi alikutana na hii vita inayotaka kumzuia asiingie kwenye nafasi. Biblia inasema Samuel alipokwenda kumpaka mafuta kwa maelekezo ya Mungu kwamba Mungu amejipatia mfalme katika nyumba ya Yese. Biblia inasema Samuel alipofika alimkuta Eliabu kaka yake, akataka ampake mafuta. Akataka ampake mafuta. Lakini pia akakutana na vita nyingine inayotaka kuzuia asiingie kwenye nafasi. Baada ya kwenda kuwasalimia ndugu zake na kuwapelekea chakula kule kambini, Biblia inasema akakutana na kaka yake ambaye huku alikuwa anataka kupakwa mafuta. Akamwambia, na kujua kiburi chako, umekuja kuvitazama vita, wale kondoo baba umemwachia nani kule nyikani? Kwa hiyo akakutana na vita inayotaka kumzuia asiingie kwenye nafasi. Biblia inasema baada ya hapo Sauli akapata taarifa ya kwamba kuna mtu anaweza kupigana na Goliati. Alipoenda kwa Goliati, Goliati akamwambia, we bado ni kijana mdogo, huwezi kupambana vita na jitu la namna hii. Huwezi kupambana vita na jitu la namna hii. Huyu Goliati ni mtu wa vita tangu ujana wake. Tangu ujana wake. Anakutana na vita inayotaka kumzuia asiende kwenye nafasi yake ya ufalme. Ameshapakwa mafuta, lakini bado hajaikaa ile nafasi ya ufalme. Kwa hiyo kuna vita ambayo sasa anapigwa, anashambuliwa. Ni vita kabla ya kuingia kwenye nafasi. Mashambulizi yanakuja, mashambulizi yanakuja. Sasa hapo ukisoma kitabu cha Esta sura ya 3, Esta sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Esta sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Esta 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Lakini pia tutasoma Esta sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Esta 3:1 mpaka 6 anasema, baada ya hayo mfalme Ahasuero alimwongezea cheo Hamani bin Hamedatha Mwagagi, akampandisha akamwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwa hapo pamoja naye. Nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama wakimsujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake. Bali Mordekai hakuinama wala kumsujudia. Basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waihalifu amri ya mfalme? Ikawa aliposema naye kila siku asiwasikilize, Wakamwarifu Hamani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama, maana alikuwa amewaambia ya kuwa yeye ni Myahudi. Hata Hamani alipoona ya kuwa Mordekai hainami wala amsujudia, alighadhibika sana. Akaona si shani kumtia mikononi Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitaka kuwaangamiza Wayahudi wote waliokuwa akikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yani watu wote wa Mordekai. Angalia Esta sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Bwana linasema hivi: siku ile mfalme Ahasuero alimpa Malkia Esta nyumba yake Hamani, yule adui wa Wayahudi. Mordekai naye akahudhuria mbele ya mfalme, kwa maana Esta alikuwa amedhihirisha alivyomuhusu. Yaani mahusiano yaliyopo kati ya Esta na Mordekai aliambiwa mfalme sasa. Basi mfalme akaivua pete yake, cheki hapo, aliyompokonya Haman, akampa Mordekai, naye Esta akamweka Mordekai kuwa juu ya mlango wake Haman. Tena Esta akasema na mfalme mara ya pili, akaanguka miguuni pake akamsihi kwa machozi ayaondoe madhara ya Hamani Mwagagi na shauri alilowafanyia Wayahudi. Na shauri alilowafanyia Wayahudi, maana yake Esta anasema na vikao vya siri alivyokaa Hamani kwa ajili ya Wayahudi, na vikao viliamua ya kwamba Wayahudi wote wauawe. Sasa mfalme aondoe madhara. Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi hawajui ya kwamba Hamani alipata nafasi ya kuwa makamu wa rais. Hamani alipata nafasi ya kuwa makamu wa rais. Soma Biblia yako, nafasi ambayo alipewa Mordekai. Soma Biblia yako, nafasi ambayo amepewa Mordekai. Mordekai alipata nafasi ya kuwa makamu wa rais baada ya kufa Hamani. Mordekai akapata nafasi ya kuwa makamu wa rais. Sasa cheki, mtu ambaye alikuwa yuko getini, mlinzi kwenye geti la mfalme Ahasuero, analinda getini, anakuja kuwa na nafasi ngazi ya juu sana, ngazi ya juu sana. Lakini kabla hajafika kwa hiyo nafasi, kulikuwa na vita, kulikuwa na vita. Na vita hii kazi yake ilikuwa inataka kumzuia asiingie kwenye nafasi, asiingie kwenye nafasi. B, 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 B yake. Vita hii kazi yake ni kukupinga na kukuchelewesha. Vita hii kazi yake ni kukupinga na kukuchelewesha. Kwa hiyo kuna nafasi fulani unayotakiwa kuipata, lakini vita inakuja kukupinga na kukuchelewesha. Sasa ningekuwa nafundisha somo linalosema roho ya kucheleweshwa, ungenielewa zaidi. Roho ya kucheleweshwa ungenielewa zaidi. Inakuja kukupinga na kukuchelewesha. Kuna nafasi fulani unatakiwa uifikie, uikalie hiyo nafasi au uwekwe kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo kuna vita inakuja, unapingwa, unapingwa. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja Alitakiwa kupata nafasi fulani miaka hiyo ya nyuma, lakini baadaye aliipata. Sasa baada ya kwenda kufanya interview akafanikiwa, lakini wakainuka watu wazima ambao aliwakuta pale kazini, wakaanza kukaa vikao vya siri, wanasema inawezekana vipi huyu kijana mdogo apate nafasi kubwa kama hii? Inawezekana vipi apate nafasi kubwa kama hii? Na sisi tuko hapa hapa. Kwa hiyo wakaanza kupita huko, wanapita huko, wanakaa vikao, wanakutana ili kumzuia asipate ile nafasi, ili kumchelewesha asipate ile nafasi. Na kweli ulipita muda kidogo, anakaa vikao, anakwenda huku, anakwenda, na ni nafasi kubwa, ni nafasi kubwa katika nchi aliyokuja kupewa, katika hiyo mamlaka, ni nafasi kubwa kweli kweli. Lakini vikao vilikuwa vinakaliwa vya siri ili kutaka kumpinga asipate hiyo nafasi, ili kumchelewesha asikae kwenye hiyo nafasi. Lakini ashukuriwe Mungu, mwisho wa yote alienda kuipata ile nafasi, alienda kuipata ile nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nisikilize, itakusaidia. Kwa mfano tu nitoe mfano wa kwangu. Shetani alijua ya kwamba Mungu kuna nafasi anakuja kunipa, anakuja kuniweka ya utumishi. Kwa hiyo alichokifanya ni kuhakikisha ya kwamba ananizuia nisiingie kwenye hii nafasi, nisiwekwe kwenye hii nafasi. Alichokifanya, nisikilize vizuri, alichokifanya ni kuhakikisha anaingiza tabia mbaya ndani yangu, anaingiza tabia mbaya ndani yangu. Kwa wanaojua, niliwahi kutoa ushuhuda hapa, nilikuwa na tabia za ajabu na nishawahi kuwa na kaba, na kaba kabisa. Sijawahi kuvunja nyumba ya mtu kuingia, sijawahi kuruka kwenye nyumba ya mtu, lakini nikikukuta kwenye 18 zangu usiku na kupiga pini ya kutosha na utoki. Sasa cheki, aliniingiza kwenye matabia fulani ya ugomvi, na miongoni mwa watu ambao washapelekwa pelekwa ndani kuwekwa huko, na mimi nilikuwa ni mmoja wao, lakini lengo lake kubwa kuzuia hii nafasi. Kwa hiyo kulikuwa na vita kabla ya mimi kuwekwa kwenye nafasi hii, kuingia kwenye nafasi hii ya utumishi na Mungu kuniweka hapo. Kulikuwa kuna vita ya kunizuia nisiingie kwenye nafasi. Kwa hiyo mzazi, unaweza ukaona mtoto wako ameingia kwenye tabia za ajabu ajabu, mtoto ambaye ulikuwa unategemea, yani unaona kabisa future yake na umewekeza hapo, unajua kabisa hapa mwanangu kuna mahali anakwenda, lakini ghafla amekuwa teja, ghafla amekuwa mlevi kupita kiasi, ghafla amekuwa mwizi, ghafla amekuwa na tabia za ajabu ajabu, na mnamkatia tamaa. Muombeeni, muombeeni. Kuna nafasi ambayo Mungu anataka kumweka, Mungu anataka kumweka, lakini kabla ya kuingia kwenye hiyo nafasi, kabla ya kufika kwenye hiyo nafasi, huwa kunakuwa na vita, kunakuwa na vita. Na ndio maana mwingine unakuta kabla ya kupandishwa cheo unaweza ukaumwa sana. Mwingine unakuta kabla ya kupandishwa cheo kuna vita kubwa inakuja hapo kazini, mpaka mwenyewe unataka kuomba yamkini utoke hapo, alafu baadaye unashangaa ghafla umepandishwa cheo. Kwa hiyo kuna vita inayokuja kabla ya kuwekwa kwenye nafasi.
Kama unabisha, nenda kawaulize wanasiasa katika kipindi hiki cha uchaguzi kinapokuja. Katika kipindi hiki cha uchaguzi kinachokuja, unaweza kushangaa umeenda kuchukua fomu, alafu ghafla tunaambiwa kwamba shinikizo la damu, ameenda kwa shinikizo la damu. Hiyo inaitwa vita kabla ya kuingia kwenye nafasi inayokuja kukuchelewesha au kukupinga usiingie kwenye nafasi. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Kwa hiyo tulikutana sisi na vita za namna hiyo. Ashukuriwe Mungu aliye hai, ambaye anajua kabisa amani, amani. Nataka nimweke kwenye nafasi hii. Sasa haijalishi ya kwamba kuna vita inayokuja kukupinga, inayokuja kukuchelewesha, lakini kama Mungu amekukusudia kukuweka kwenye nafasi fulani, uwe na uhakika ya kwamba hiyo nafasi utaikaa tu. Nasema hiyo nafasi utaikaa tu. Nasema hiyo nafasi utaikaa tu. Nasema hiyo nafasi utaipata tu. Bwana asifiwe. Haijalishi ya kwamba Yusufu alipingwa, haijalishi ya kwamba Yusufu alicheleweshwa, lakini mwisho wa yote Yusufu akakaa kwenye nafasi ya uwaziri mkuu. Haijalishi ya kwamba Mordekai alipingwa, haijalishi ya kwamba Mordekai alicheleweshwa, haijalishi ya kwamba Mordekai alitakiwa kuuawa, haijalishi ya kwamba Yusufu alitakiwa kuuawa, lakini mwisho wa yote Yusufu akakaa kwenye nafasi. Mwisho wa yote Mordekai akakaa kwenye nafasi. Haijalishi ya kwamba Daudi alikutana na vita kabla ya kukaa kwenye nafasi, lakini mwisho wa yote Daudi alikaa kwenye nafasi. Haleluya, haleluya. Huyu ndio Mungu ambaye anatutetea na kutupigania tunapokutana na vita kabla ya kuingia kwenye nafasi. Anatupigania, anapita na sisi kwenye njia zetu. Haijalishi tunapita kwenye mapito gani, haijalishi tunapita kwenye majaribu gani, haijalishi tunapita kwenye changamoto gani, lakini Mungu anajua mwisho wa yote, mwisho wa yote Amani lazima akae kwenye nafasi ambayo nimemkusudia. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wanakupinga, lakini wana uhakika utafika kwenye hiyo nafasi ambayo Mungu amekukusudia katika jina la Yesu. Haijalishi unakataliwa, haijalishi unachukiwa, lakini nataka nikwambie ya kwamba kama Mungu aliye hai, aliyekuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, na alipokuumba kuna kusudi ambalo kakubebesha kwenye maisha yako na aliko ndani yako, na hilo kusudi la Bwana anataka atimie, litimie kwako. Huenda ya kwamba wakati haujafika, lakini nataka nikwambie wakati wa Bwana ukifika, haijalishi wanakupinga, haijalishi wanakuchelewesha, haijalishi wanakuzuia, utafika katika jina la Yesu. Haijalishi unacheleweshwa, oh, nakwambia utafika. Haijalishi wanakufanyia fitina, haijalishi wanakufanyia hila, wakati wa Bwana ukifika utakaa kwenye hiyo nafasi. Sema amina kama unanielewa. Kucheleweshwa tumecheleweshwa, kupingwa tumepingwa, lakini utafika kwenye hiyo nafasi na utakaa. Haleluya. Nazungumza habari ya Mungu ninayemjua. Nazungumza habari ya Mungu ninayejua namna ambavyo anawasaidia watu wake, aliyekusudia kuwaweka kwenye nafasi fulani ili wawe msaada kwenye kanisa, ili wawe msaada kwenye taifa, ili wawe msaada kwenye ukoo, ili wawe msaada kwenye familia. Mungu kuna watu wake ambao amewaweka katika, anajua kabisa kuna vitu ameweka ndani yao. Mungu haangalii vita unayokutana nayo. Mungu anaangalia mahali anapokupeleka. Mungu anaangalia mahali anapoenda kukuweka kwenye hiyo nafasi. Haijalishi ya kwamba hawataki. Oh, nataka nikwambie itafika siku watakuona umekaa. Karamandarabasika. Tumepingwa sana lakini tunaenda.
Tumecheleweshwa sana, lakini tunaenda. Wametuzuia sana, lakini tunaenda. Wameziba njia zetu, Bwana amefanya njia pasipokuwa na njia. Wametuwekea mawe, Bwana ameondoa mawe. Oria shanda rabasika rabashanda. Haleluya. Sijui kuna mtu unanielewa. Andika namba 2. Kumbuka nimesema kuna aina mbili za vita. Kuna aina mbili za vita. Andika namba 2. Vita namba 2. Vita namba 2. Vita baada ya kukaa kwenye nafasi. Vita baada ya kukaa kwenye nafasi. Ushakaa kwenye nafasi, umeshawekwa kwenye nafasi, kuna vita yake. Na ndio maana jana nikakwambia, kama ulikuwa unaomba Mungu, naomba pale kazini kuna nafasi fulani niweze kuipata, na Mungu amekupa hiyo nafasi, umepandishwa cheo, umekuwa kwenye hiyo nafasi. Maombi yaliyokuweka kwenye hiyo nafasi ndio maombi yatakayokushikilia kuendelea kukaa kwenye hiyo nafasi. Kuna mtu hajaelewa. Kilichopatikana kwa maombi kinalindwa na maombi. Kilichopatikana kwa maombi kinatunzwa na maombi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kama una uhakika nafasi uliyoipata ni kwa sababu ya maombi, basi hakikisha umeikaa kwenye hiyo nafasi. Endelea kuiombea, endelea kuiombea, kwa sababu kuna vita baada ya kukaa, kuingia kwenye nafasi. Nimesema kuna vita kabla na kuna vita baada ya kukaa kwenye nafasi. Haleluya. Chini yake andika hivi: vita hii inakuja kwa malengo matatu. Vita hii inakuja kwa malengo matatu. Sasa umeshakaa kwenye nafasi, katibu mkuu, waziri, umeolewa, ushaingia kwenye ndoa, ushakuwa mtumishi wa Mungu, sasa umeingia kwenye nafasi. Kama ni mchungaji, ushapigwa na kola yako. Umekaa sasa kwenye nafasi ya utumishi, nabii, mtume, mwalimu, mchungaji, umekaa kwenye nafasi. Una kampuni yako, umekaa kwenye nafasi. Sasa kuna vita unapokaa kwenye nafasi. Vita hii inakuja kwa malengo matatu. Kuna kitu inakuwa imetarget, kuna kitu inakuwa imelenga. Andika namba 1 ya Kirumi. Andika namba 1 ya Kirumi. Namba 1 ya Kirumi. Namba 1, kukuondoa kwenye nafasi. Ile ya kwanza ilikuwa inakuzuia usiingie kwenye nafasi. Sasa umeshinda hiyo vita, umeingia kwenye nafasi. Sasa ndio mtumishi sasa. Kama nilivyosema jana, kwa nini nafasi inashambuliwa? Jana nikasema nafasi ndio inayokupa heshima. Sasa umeshakaa kwenye nafasi, umepata heshima sasa. Umeshakaa kwenye nafasi, nafasi ndio sasa inakupa mamlaka. Umeshakaa kwenye nafasi, nafasi sasa ndio imekupa kutangazwa. Kutangazwa. Imekupa kufahamika. Imekupa kujulikana. Kwa sababu nafasi ndio inakupa kujulikana. Huwezi kumjua waziri mkuu mpaka atangazwe. Akishatangazwa anafahamika. Huwezi kumjua mheshimiwa rais mpaka atangazwe. Akishatangazwa anafahamika, anajulikana.
Huwezi kumjua mwanasheria mkuu wa serikali, lazima atangazwe. Akishatangazwa anafahamika, anajulikana, na akishajulikana anakuwa na mamlaka. Bwana asifiwe. Haleluya. Umeshakuwa kwenye nafasi sasa, unafanikiwa. Sasa hii vita inakuja kukuondoa kwenye nafasi. Nisikilize vizuri, itakusaidia. Sikiliza vizuri, itakusaidia. Ndio maana nimekwambia unapokaa kwenye nafasi omba. Omba. Kwa nini? Kwa sababu kuna vita inataka kukuondoa. Wewe ni tajiri, omba. Una mali, omba, kwa sababu kuna vita, kuna mashambulio yatakuja kutaka kukuondolea huo utajiri, kutaka kukuondolea hizo mali. Kuna vita itakayokuja, mashambulizi yatakuja ili utoke kwenye hiyo nafasi. Hiyo vita inakuja tu kukutoa kwenye hiyo nafasi. Kama unabisha, ukikutana na Adamu mbinguni, kama ameenda, kamuulize. Maanake kila mtu Mungu anamweka mahali panapomstahili. Mimi haijalishi ya kwamba mtu umekufa una nafasi gani. Wengine watasema huyu mpendwa alikuwa mzuri kweli kweli na Mungu amempokea. Mimi nasemaga Mungu amweke mahali panapomstahili, kwa sababu ya moyoni na matendo ya mtu ya siri Mungu ndio anayajua. Kwa hiyo hata kama ni Adamu, Mungu atamweka mahali panapomstahili. Sasa kama ukikutana naye mbinguni, kamuulize huo mziki aliokutana nao kwenye nafasi aliyoweka. Usione tu mtu yuko kwenye nafasi fulani, labda unaona ni mtumishi fulani au ni kiongozi fulani katika nchi, basi ukapenda tu ukaona ya kwamba mambo yanaendaga tu, yanaendaga tu. Kuna watu wanamlalia makaburini ili afe. Kuna watu wanamkalia vikao vya siri ili waweze kumtoa kwenye hiyo nafasi ya ukurugenzi, kwenye hiyo nafasi ya uwaziri, kwenye hiyo nafasi ya ubunge, kwenye hiyo nafasi ya ndoa, kwenye hiyo nafasi ambayo uko nayo. Kwa hiyo kuna watu wanapambana mchana na usiku ili waweze kukutoa hiyo nafasi, kwenye hiyo nafasi. Salama yako iko kwa Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo. Salama yako iko kwa Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana Bwana amenituma nifundishe somo hili, akijua ya kwamba kuna watu wanakutana na vita, lakini kuna watu wamejisahau. Baada ya kuingia kwenye nafasi wamerelax, wametulia, na kuna vita zimeanza kuinuka. Bwana anataka kukusaidia hiyo vita. Bwana anataka kukutetea kwenye hiyo vita. Bwana anataka kukusaidia kwenye hayo mashambulizi. Bwana anataka kukuvusha salama kwenye hiyo vita. Kwa nini? Kwa sababu Bwana hataki kuona ya kwamba unatoka kwenye hiyo nafasi. Bwana anataka kukuona ya kwamba unaendelea kukaa kwenye hiyo nafasi. Kwa nini? Kwa sababu unapoendelea kukaa kwenye hiyo nafasi, oh, Mungu anatukuzwa. Kuna vitu vya Mungu hapo ambavyo Bwana akiona vitu vya kwake vinaenda kupitia wewe, na maadui wanataka kukutoa kwenye hiyo nafasi, na wanajua kabisa wakikutoa kwenye hiyo nafasi watapitisha vitu vya kwao. Oh, Mungu aliye hai hataki utoke kwenye hiyo nafasi. Mungu aliye hai anataka kuona unaendelea kukaa kwenye hiyo nafasi. Akanambia, Amani, fundisha somo la kushambuliwa kwa nafasi. Kwa nini? Kwa sababu huyu atasikia, huyu mama atasikia, huyu baba atasikia, huyu kijana atasikia. Akishasikia atakaa kwenye nafasi yake sawa sawa kimaombi, na atakapoomba ulinzi, atakapoomba kusaidiwa na mimi nitamsaidia, na nikishamsaidia atakaa kwenye nafasi yake, na akiendelea kukaa kwenye nafasi yake, heshima yake itaendelea kuwepo. Karama shanda rabasaka. Akiendelea kukaa kwenye nafasi yake, mamlaka yake itaendelea kuwepo. Orianda rabashanda rabasaka.
Akiendelea kukaa kwenye nafasi yake, oh, kutangazwa kwake, kufahamika kwake na kujulikana kwake kutaendelea kuwepo. Oh, shandarabasikarabashanda. Akiendelea kukaa kwenye nafasi, mafanikio yake yataendelea kuzidi, yataendelea kuongezeka. Oriandarabasikoroboshandarabasaka. Sijui kama kuna mtu unanielewa. Sijui kama kuna mtu unanipatapata. Nafasi ulionayo ina vita. Usikae kizembe, usikae kizembe kwenye nafasi ulionayo. Wanakuinda asubuhi, wanakuinda mchana, wanakuinda jioni, wanakuinda wewe, wanawinda na nafasi yako. Kwa nini? Kwa sababu wanakuonea wivu wengine, wanakushambulia. Nimekwambia ya kwamba kuna watu hawalali hata usiku wa leo. Huenda kuna mahali wamekwenda ili kukuharibia maisha, ili kukutoa kwenye hiyo nafasi. Mungu amenituma nikwambia ya kwamba hawatakuweza kukutoa kwenye hiyo nafasi tena katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana ameleta somo hili, kwa sababu Mungu anataka wewe uwe mshindi kwenye hiyo nafasi. Hawatakushinda. Sema amina kama unanielewa. Sio kana kwamba hawatapigana nawe, watapigana nawe sana. Ndio maana Biblia inasema watashindana nawe lakini hawatakushinda. Asema Bwana, niko pamoja nawe ili kukuokoa. Mungu yuko pamoja nawe, anataka kukusaidia kwenye nafasi ulio nayo, kwenye nafasi ulio nayo, kwenye nafasi ulio nayo. Pokea msaada wa Jehova katika jina la Yesu. Pokea msaada wa Bwana katika jina la Yesu. Haijalishi kwamba unashambuliwa, haijalishi kwamba unashambuliwa kwenye hiyo nafasi, haijalishi kwamba wanakukalia vikao vya siri ili kukutoa kwenye hiyo nafasi. Mungu yuko pamoja nawe. Mungu yuko pamoja nawe. Oh, haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Usiogope. Mungu yuko pamoja nawe. Haijalishi wanakesha makaburini, Mungu yuko pamoja nao. Haijalishi wanakesha kwa waganga wa kienyeji, Mungu yuko pamoja nao. Haijalishi wanakaa vikao vya siri ili kutaka kukuharibia na kukutoa kwenye nafasi, nasema Mungu yuko pamoja nao. Nasema Mungu yuko pamoja nawe. Nasema Mungu yuko pamoja nawe. Na Mungu akiwa pamoja nawe, ay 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 ay. Watakuinda sana, watakutafuta sana. Kama unabisha, nenda kamuulize shetani, au kafuatilie lile swali aliloulizwa na Mungu, umetoka wapi? Umetoka wapi? Akasema natoka kuzunguka zunguka huku na huko humo. Akaambiwa, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Anasema nimemwona. Anasema nimemwona. Alafu anasema lakini wewe umemzingira pande zake zote. Kanda raba shita rabasa. Umemzingira pande zake zote. Ni kweli anataka kumtoa kwenye ile nafasi. Kwa hiyo anamuinda Ayubu, anawinda ndoa yake, anawinda nafasi yake, anawinda mali zake, anawinda maisha yake. Kwa sababu Biblia inasema jamaa alikuwa mcha Mungu. Alikuwa mcha Mungu. Adui anamuinda, anataka kumtoa kwenye maisha ambayo Mungu amemkusudia. Mungu akamzingira pande zake zote. Na shetani alijibu. Shetani alijibu kabisa. Anasema, we mzee, umemzingira pande zake zote. Kama sio wewe, kama sio wewe, ningekuwa nishamtandika zamani, usingemuona kwenye ramani ya dunia. Usingemuona kwenye ramani ya dunia. Ningekuwa nishamtandika zamani. Kwa hiyo kuna watu wakija ofisini, wakikuona bado uko kwenye nafasi, wanajiuliza inakuwaje? Wakikuona bado unaendelea kupata heshima ulionayo, wanaumia kweli, lakini hawana cha kukupa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yuko pamoja na amekuzingira pande zote. Jana nikakwambia, kama una uhakika Mungu ndio aliyekuheshimisha, endelea kumheshimu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu nilisema jana, kinachokupa heshima kiheshimu, ili kiendelee kukuheshimisha. Kinachokupa heshima kiheshimu, ili kiendelee kukuheshimisha. Sio kabla hujapata hiyo heshima, kabla hujapata hiyo nafasi, ulikuwa unamheshimu Mungu na Mungu amekupa heshima, lakini ghafla heshima ya Mungu imeondoka kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu umeshakuwa na mali, umeshakuwa na hela, Umeshakaa kwenye nafasi uliokuwa unaiomba, uko bize. Hata kanisani unatuma watoto na mke, wakiulizwa vipi, anasema baba ameingia leo usiku, kwa hiyo amepumzika, hajaweza kuja kanisani. Na wakati zamani hata ukilala saa 11 alfajiri, saa 12 unaamka unaenda kanisani kuomba ili Mungu akupe kazi, ili Mungu akuweke kwenye hiyo nafasi. Ulikuwa unafunga na kuomba, kimepatikana ulichokuwa unakitaka. Sasa hivi kufunga na kuomba fungi, umepata hela za kula bata. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni ushauri wangu wa bure. Ni ushauri wangu wa bure. Ukitaka kukaa salama kwenye nafasi ulio nayo, Mungu kwanza. Mungu kwanza. Uganga una expire. Kibali cha kibinadamu kina expire. Mwanadamu anaweza kukupa kibali kwenye hiyo nafasi kweli ukakubalika, lakini kina expire. Tunamhitaji Mungu kwenye nafasi tulizo nazo. Unamhitaji Mungu kwenye nafasi ulio nao. Ni ushauri wangu wa bure. Ukitaka kukaa salama, ukitaka kuona unaendelea kuwa na heshima, ukitaka kuona unaendelea kuwa na mamlaka ulio nayo, ukitaka kuona unaendelea kutangazwa, kufahamika na kujulikana, ukitaka kuona mafanikio yako yanazidi, yanaongezeka, unaendelea kufanikiwa, kaa vizuri na Mungu kwenye nafasi ulio nayo. Haleluya. Haleluya. Na hili ndilo neno la Bwana. Mungu akulinde na kukutunza unapotoka na kwenda kwenye shughuli zako za leo. Naomba niombe kwa ajili yako. Mungu ninayekutumikia katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni asubuhi iliyo njema, e Bwana. Namweka mikononi mwako mtoto wako huyu ambaye anatoka na kwenda kwenye kazi za mikono yake. Naomba mtangulie katika njia zote anazoziendea, e Bwana. Wapo wanaosafiri kwa kutumia vyombo vilivyotengenezwa mikono ya binadamu, vya angani, vya baharini na vya nchi kavu. Mungu mtakatifu, naomba uwalinde wafike kwenye kazi zao salama na wafanye kazi zao salama, e Bwana. Wanaofanya biashara wapelekee wanunuzi kwenye biashara zao. Mungu uliye hai, wenye makampuni na wenye projekti mbalimbali, e Bwana, wasaidie kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na wakabidhi mikononi mwako, e Bwana, walinde na kuwatunza. Wapiganie vita ambazo wanakutana nazo kwenye nafasi zao. Katika jina la Yesu Kristo waendelee kuwa salama. Neema ya kuongezeka iwe juu yao, e Bwana. Huyu mfanyabiashara, huyu mwenye kampuni, huyu ambaye, e Bwana, amepata nafasi ya kuajiriwa, Mungu uwe pamoja naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Zaidi ya yote, e Bwana, afya zao naziweka mikononi mwako, maana afya ndio mtaji wa kwanza wa kutupa kila kitu kwenye maisha yetu. Wabarikiwe kuingia kwao na kutoka kwao katika jina la Yesu Kristo, amina. Tukutane jioni. Mungu atupe neema tena ya kukutana jioni, na niweke tangazo hili kabisa, siku ya Alhamis tutakuwa na maombi pale jioni. Tutakuwa na maombi maalum pale jioni, maombi na maombezi, maombi na maombezi. Taomba. Kwa hiyo omba ukiwa kwako, na kama kutakuwa na mtu jirani yako labda una vita fulani fulani, tamwambia. Kama una ndugu yako au unajua kuna mtu anaweza kuombea kwenye shida ulio nayo, anaweza akawepo hapo, tukang'ang'ana pamoja kuomba. Na tutakuwa na sadaka ya kuendelea kukutegemeza kwenye nafasi ulio nayo. Nafasi huwa zinatolewa sadaka, na tutatoa hiyo sadaka kesho jioni. Mungu atupe neema. Amina.